Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikie neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya leo, ikiwa tunasherehekea sherehe ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Ndugu wapendwa, leo ni sherehe ya upendo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kwetu sisi binadamu. Hivyo leo tuombe neema ya kuupenda Utatu Mtakatifu na kuwa na umoja kama wao walivyo na umoja. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya 32 hadi ya 34 na aya 39 hadi ya 40.
Musa aliwaambia makutano, uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kama hili kubwa, au kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili? Je, watu wakati wowote wamesikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto, kama wewe ulivyosikia wasife? Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa kuogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu? Kwa hiyo ujue leo hivi ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo letu la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 14 hadi ya 17.
Kila mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu, huyo ndiye mtoto wa Mungu. Kwa kuwa hamkumpokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenye kushuhudia pamoja na roho zetu, ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Mathayo sura ya 28 aya ya 16 hadi ya 20. Wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza, nafsi ya kwanza ya Utatu Mtakatifu inajidhihirisha zaidi, yaani Mungu Baba. Katika Agano la Kale, nafsi ya kwanza ya Utatu Mtakatifu ambaye ni Mungu Baba alijidhihirisha mwenyewe. Mungu alijidhihirisha yeye mwenyewe kwa kupitia vitu tunavyovifahamu. Mungu alijidhihirisha kupitia wingu, moto, upepo na kadhalika. Mungu hakujidhihirisha waziwazi, kwani Mungu alijidhihirisha kama yeye ni mtakatifu sana na kujificha katika vitu tunavyovifahamu. Mfano namna Mungu alivyojidhihirisha kwa Musa katika kichaka kinachowaka moto. Katika Agano la Kale, nafsi ya kwanza ya Utatu Mtakatifu ilijidhihirisha zaidi katika kuwakomboa watu wake. Ndiyo maana katika somo la kwanza Musa anaelezea uhusiano wa pekee uliopo kati ya Mungu na watu wake. Kwanza kwa kuwaumba, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya 32. Pili, kwa kuwachagua. Tatu, kuwakomboa kutoka utumwani Misri. Nne, kuwaonesha huruma na upendo wake. Tano, Mungu aliongea nao moja kwa moja kupitia Musa na kuwapa sheria. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya 34 hadi ya 36. Hivyo taifa la Israeli walipaswa kutambua upendo huo wa Mungu na kumwabudu yeye peke yake na kuzishika amri zake. Wakifanya hivyo watapata uzima. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili nafsi tatu za Utatu Mtakatifu zinadhihirika, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Katika Agano Jipya, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu ambaye ni Mungu Mwana ndiye aliyemdhihirisha Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Katika somo la Injili ya leo, Yesu anadhihirisha fumbo la Utatu Mtakatifu akiwaambia wanafunzi wake, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 29. Hivyo tunaona kazi ya ukombozi ni ya Utatu Mtakatifu. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anadhihirisha nafsi zote tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Paulo anasema Mungu Mwana Yesu Kristo ndiye aliyetufanya tuhesabiwe haki na kuitwa watoto wa Mungu kwa njia ya imani, na Mungu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia sisi kutambua fumbo la Utatu na kumwita Mungu Baba. Roho Mtakatifu ndiye anayetutakasa, kutuangaza na kutuongoza. Roho Mtakatifu ndiye anayetupatia nguvu ya kumpendeza Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayetupatia hofu ya kumwogopa Mungu kwa uhuru. Roho Mtakatifu ndiye anayetupatia nguvu ya kumsogelea Mungu Baba yetu hata ikiwa tumetenda dhambi. Mwishowe, Roho Mtakatifu anatupatia uhakika wa urithi wetu wa milele ambao tumeshirikishwa na Kristo. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 17. Hivyo kazi ya ukombozi wa mwanadamu ni ushirika wa Utatu Mtakatifu. Ndugu Ndugu wapendwa, kupitia sherehe na masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho sita. Fundisho la kwanza ni sababu ya sherehe ya Utatu Mtakatifu kusherehekewa Jumapili ya leo. Fundisho la pili, kwa nini Utatu Mtakatifu ni fumbo. Fundisho la tatu, baadhi ya mifano mbalimbali inayotumika kuelezea fumbo la Utatu Mtakatifu. Fundisho la nne, namna Utatu Mtakatifu ulivyokuwapo tangu mwanzo na walivyoshirikiana katika uumbaji na ukombozi. Fundisho la tano, Utatu Mtakatifu ni sherehe ya nini hasa? Na fundisho la sita, namna tunavyokiri na kuudhihirisha Utatu Mtakatifu. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni sababu ya sherehe ya Utatu Mtakatifu kusherehekewa Jumapili ya leo. Sherehe hii inasherehekewa Jumapili ya leo baada ya fumbo la Utatu Mtakatifu kudhihirisha kwetu katika nafsi zote tatu katika sherehe zilizopita. Katika sherehe za Noeli tulisherekea upendo wa Mungu Baba wa kumtuma mwanaye wa pekee aje kutukomboa, yaani nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Mwana kuchukua mwili, umwilisho. Katika sherehe za Pasaka tulisherekea kukombolewa kwetu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Na katika sherehe ya Pentekoste tumesherehekea kushuka kwa nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Aliwashukia mitume ili kuwaimarisha na kuwatia nguvu katika utume, na ndipo kanisa lilipoanza rasmi. Hivyo tunasherehekea leo sherehe ya Utatu Mtakatifu ni baada ya fumbo la Utatu kujidhihirisha kwetu katika nafsi tatu katika sherehe kubwa zilizopita, yaani Noeli, Pasaka na Pentekoste. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni kwa nini Utatu Mtakatifu ni fumbo. Tunaita fumbo kwa sababu akili zetu haziwezi kuelewa kikamilifu. Hivyo tunapaswa kutanguliza zaidi imani kuliko akili. Tukitanguliza zaidi akili, kuna hatari ya kulikufuru fumbo la Utatu Mtakatifu. Wanafunzi wa Yesu pamoja na kukaa na Yesu mwenyewe kwa muda wa miaka 3, lakini bado mpaka Yesu anapaa hawakulielewa kikamilifu fumbo la Utatu Mtakatifu. Ndiyo maana Filipo alisema, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akajibu akasema, muda mwingi hivi nimekaa kwenu, Filipo, nawe je, hujanitambua? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Sasa wasemaje utuonyeshe Baba? Je, usadiki ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Maneno nayowaambia mimi siyasemi kwa amri yangu, lakini Baba akaaye ndani yangu azitenda kazi zake. Mnisadiki ya kuwa mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Kama sivyo, sadikini walau kwa sababu ya kazi zilizotendeka. Injili ya Yohane sura ya 14 aya 8 hadi ya 12. Fumbo hili tutalielewa kiukamilifu tutakapofika mbinguni na kushuhudia Yesu yu ndani ya Baba na Baba yu ndani ya Mwana. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari ni baadhi ya mifano mbalimbali inayotumika kuelezea fumbo la Utatu Mtakatifu. Kwa kuwa Utatu Mtakatifu ni fumbo, ndiyo maana wanateolojia mbalimbali wametumia mifano mbalimbali ili kuweza kuelezea fumbo la Utatu Mtakatifu. Kitu chochote ambacho ni kigumu, mifano mbalimbali hutumika kuweza kuelezea. Hata mwalimu anapoelezea somo gumu hutumia mifano mingi ili wanafunzi waelewe. Yesu mwenyewe katika mafundisho yake, hasa katika mambo magumu, alitumia mifano mingi. Mfano mafundisho yake kuhusu ufalme wa mbinguni, alitumia mifano mingi ili wanafunzi wake waelewe. Hivyo fumbo la Utatu Mtakatifu limefananishwa na moto unaowaka baada ya kuweka kuni tatu pamoja. Pamoja na kwamba kuni tatu, lakini moto ni mmoja. Hii inamaanisha kwamba kuna Mungu mmoja ila nafsi tatu. Zile kuni tatu ni kama nafsi tatu na ule moto unaowaka ni kama Mungu mmoja. Mfano wa meko zetu za mafiga, jiko linakuwa moja, ijapokuwa huwapo mafiga matatu. Mafiga yale matatu hayafanyi meko tatu, bali jiko moja ambalo hushikilia chombo chochote kinachoinjikwa juu yake katika kona tatu zenye utendaji na umuhimu sawa. Mfano mwingine ni mfano wa mti. Mti ni mmoja, lakini una mizizi, una matawi na matunda. Mizizi inafananishwa na Mungu Baba, matawi yanafananishwa na Mungu Mwana na matunda yanafananishwa na Mungu Roho Mtakatifu. Mfano mwingine ni wa maji. Mungu Baba ni kama chemchemi, Mungu Mwana ni kama mto unaopitisha maji na Mungu Roho Mtakatifu ni kama bahari. Mfano mwingine ni wa rula ya pembe tatu. Rula ina pembe tatu lakini ni rula moja, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ukitoa pembe moja haiitwi tena rula ya pembe tatu. Rula ina pembe tatu lakini ina muunganiko. Mfano mwingine ni mfano wa jua. Mungu Baba ni kama jua na Mungu Mwana ni kama miale na Mungu Roho Mtakatifu ni kama joto. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari ni namna Utatu Mtakatifu ulivyokuwapo tangu mwanzo na walivyoshirikiana katika uumbaji na ukombozi. Ndugu wapendwa, nafsi zote hizi tatu zimekuwapo tangu mwanzo na wamefanya kazi pamoja kwa kushirikiana kuanzia uumbaji hadi ukombozi. Uumbaji, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ya 26. Ndugu wapendwa, nafsi zote tatu zilikuwapo tangu mwanzo na wameshirikiana katika uumbaji. Ndiyo maana wakati wa uumbaji wa mwanadamu Mungu alisema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26. Sentensi hii ipo katika wingi. Inamaanisha kuna uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wote wameshirikiana katika kazi ya uumbaji. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Inamaanisha kwamba wameshirikiana katika kazi ya uumbaji. Na Mungu Baba katika utatu wao anawaalika washirikiane katika kumuumba mwanadamu. Tumesikia Mungu hasemi na nimfanye mtu kwa sura na mfano wangu, bali sentensi ipo katika wingi. Maana yake Mungu Baba alikuwa anashirikisha Utatu Mtakatifu kwamba washirikiane katika kumuumba mwanadamu kama walivyoshirikiana kuumba vitu vingine. Utatu Mtakatifu umeshirikiana katika umwilisho. Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi ya 38. Kuzaliwa kwa Yesu, nafsi tatu zimehusika. Mungu Baba alimtuma malaika Gabrieli kumpasha habari Bikira Maria kuwa atakuwa mama wa Mungu, mama wa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Pia malaika Gabrieli alimwambia nguvu za Roho Mtakatifu zitakujia. Hivyo nafsi zote tatu zinahusika katika fumbo la umwilisho. Ubatizo wa Yesu. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 7 hadi ya 11, Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 13 hadi 17, Injili ya Luka sura ya 3 aya 21 hadi ya 22. Katika ubatizo wa Yesu, nafsi zote tatu zimehusika. Baada ya ubatizo wa Yesu, sauti ya Mungu Baba ilisikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni yeye. Na Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa hua. Hivyo nasi tunapobatizwa, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu hushuka kuthibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, nao utatu hufanya makao kwetu. Namna walivyoshirikiana katika utume wa Yesu. Katika utume wa Yesu, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu daima walikuwa pamoja. Yesu mwenyewe alisema, Roho ya Bwana i juu yangu. Injili ya Luka sura ya 4 aya 18. Yesu Kristo kabla ya kufanya jambo lolote alimshirikisha Mungu, alisali kwanza. Kabla ya utume aliongozwa na Roho Mtakatifu hadi jangwani ili kufunga. Kabla ya kuchagua mitume alisali. Kabla hajafanya muujiza wa kuongeza mikate alisali. Kabla ya kumfufua Lazaro alisali kwanza. Wakati wa mateso alisali. Kabla ya kuponya watu alisali. Kama Yesu mwana wa Mungu alikuwa akisali, nasi tunapaswa kumshirikisha Mungu mambo yetu. Pia kubadilika sura kwa Yesu, Utatu Mtakatifu ulikuwepo. Kifo, ufufuko na kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hata katika mateso ya Yesu, nafsi zote tatu zilikuwa pamoja. Ndiyo maana Mungu Baba alimtuma malaika kule Getsemani ili kumuimarisha. Mungu Baba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndiye alimfufua Yesu Kristo kutoka wafu. Hivyo katika matukio yote nafsi zote tatu zilikuwa pamoja katika uumbaji na kumkomboa mwanadamu. Pia Yesu anadhihirisha uwepo wa utatu yeye mwenyewe. Yesu mwenyewe katika mafundisho yake alidhihirisha uwepo wa Utatu Mtakatifu. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 9 hadi ya 11, kwa kusema, aliyeniona mimi amemwona Baba. Mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Pia katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 25 hadi ya 26 na Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 23, nasi tutakuja na kufanya makao. Pia katika Injili ya Mathayo ambayo tumesikia leo sura ya 28 ya 19, Yesu mwenyewe alisema, nendeni mkabatize kwa jina la Baba Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalolitafakari, sherehe ya Utatu Mtakatifu, tunasherehekea nini hasa? Kwanza kabisa tunasherehekea upendo wa Mungu katika Utatu. Katika sherehe za Noeli tulisherehekea upendo wa Mungu Baba kumtuma mwanaye kuja kutukomboa. Na katika sherehe za Pasaka tulisherehekea upendo wa Mungu Mwana kujitoa sadaka kwa ajili yetu. Na katika sherehe za Pentekoste tulisherehekea upendo wa Baba na Mwana kumtuma Roho Mtakatifu kuja kukaa nasi. Hivyo nafsi tatu zipo kwa ajili yetu. Mungu Baba yupo kwa ajili yetu. Mungu Mwana yupo kwa ajili yetu. Alishuka kutoka mbinguni, aliteseka na kufa kwa ajili yetu. Mungu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu, kutufariji, kututakasa, kutuongoza. Viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu vipo kwa ajili yetu. Malaika wapo kwa ajili yetu. Wanyama wapo kwa ajili yetu. Vyakula vipo kwa ajili yetu. Kanisa lipo kwa ajili yetu. Sakramenti zipo kwa ajili yetu. Visakramenti vipo kwa ajili yetu. Maji ya baraka, rozari, vyote vipo kwa ajili yetu. Mapadre wapo kwa ajili yetu. Makatekista wapo kwa ajili yetu. Viongozi wa serikali wapo kwa ajili yetu. Hivyo mwanadamu amezungukwa na ulinzi kila mahali. Ana nyenzo zote za kuwa mtakatifu. Nyenzo zote za kufika mbinguni anazo. Je, tunauona huo upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu? Kwa kuwa vyote vipo kwa ajili yetu, tunapaswa kuvipenda, kuvithamini na kuvitunza. Pili, sherehe ya Utatu Mtakatifu tunasherehekea huruma na msamaha wa Mungu katika Utatu. Katika somo la kwanza, Musa anaelezea huruma ya Mungu kwa watu wake Israeli kwa kukomboa kutoka utumwani Misri. Huruma ya Mungu haina mipaka. Pia huruma ya Mungu ilidhihirishwa na Yesu Kristo, namna alivyokuwa na huruma kwa wadhambi na kusamehe, mfano mwanamke mzinzi, namna alivyokuwa na huruma kwa wahitaji na kuwasaidia, namna alivyotuonea huruma akakubali kuteseka na kufa kwa ajili yetu. Uwepo wa Roho Mtakatifu anayetufariji na kututakasa ni huruma ya Mungu kwetu. Hivyo sherehe ya Utatu ni sherehe ya huruma ya Mungu kwetu sisi binadamu. Katika sherehe za Utatu Mtakatifu tunasherehekea unyenyekevu wa Mungu. Ndugu wapendwa, sherehe ya Utatu Mtakatifu ni sherehe ya unyenyekevu wa Mungu. Yesu kukubali kushuka na kuchukua mwili wa kibinadamu ili atukomboe ni unyenyekevu mkubwa. Kukubali kutukanwa, kupewa mashtaka ya uongo, kukubali kuonewa, kukubali kupigwa mijeledi, kukubali kudhihakiwa, kukubali kuvuliwa nguo na viumbe alivyoviumba, kukubali kuficha umungu na mamlaka, kukubali kufa kifo cha aibu ni unyenyekevu mkubwa usioelezeka. Hivyo sherehe ya Utatu ni sherehe ya unyenyekevu wa Mungu. Ndugu wapendwa, sherehe ya Utatu Mtakatifu ni sherehe ya uvumilivu wa Mungu kwetu sisi binadamu. Mara nyingi tumemkosea Mungu, tumemtukana Mungu, tumemdharau Mungu, tumemkufuru Mungu. Tumeshindwa kuwa watiifu kwake, tumekuwa na kiburi kwake, tumekuwa na shingo ngumu, lakini Mungu hajatuadhibu kwa wakati. Mungu ametuvumilia na kuendelea kutupatia muda wa nyongeza wa kutubu na kubadilika. Hivyo tunasherehekea uvumilivu wa Mungu. Ndugu wapendwa, Utatu Mtakatifu ni sherehe ya wokovu, kwani nafsi zote tatu zimeshiriki na zinaendelea kushiriki katika kutukomboa sisi wanadamu. Nasi tunaposherehekea sherehe hii, tuombe neema ya kushiriki katika kuendeleza kazi ya ukombozi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Tushiriki katika kuwaombea na kuwashauri waliorudi nyuma kiimani. Ndugu wapendwa, sherehe ya Utatu Mtakatifu ni sherehe ya umoja na ushirikiano. Tunatafakari uhusiano wa ndani wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wao ni wamoja, walishirikiana kwa kila jambo katika uumbaji na ukombozi. Je, sisi tunashirikishana na kushirikiana katika mambo yote? Je, katika malezi baba na mama mnashirikiana wote? Je, katika maamuzi fulani mnashirikiana wote? Je, katika maisha ya jumuiya au ndoa mnapendana na kushirikiana? Je, mmoja akiumwa au akipatwa na shida fulani, je, mwingine anahuzunika naye au anashangilia? Mmoja akifurahi na kushirikisha furaha yake, je, wote mnafurahi? Utatu haujawahi kugombana kwa sababu wanashirikiana kwa kila jambo. Mwana hawezi fanya jambo fulani pasipo Baba. Wao wameunganishwa na kifungo cha upendo. Je, sisi katika familia na jumuiya zetu nini kinatuunganisha? Je, ni mali? Kama mali ipo, Siku zaweza kuisha, nasi upendo unapaswa kutuunganisha na sio mali au vitu vingine. Ndugu wapendwa, fundisho la sita tunalotafakari ni namna tunavyokiri na kuudhihirisha Utatu Mtakatifu. Tunakiri na kuudhihirisha Utatu Mtakatifu katika sala. Ishara ya msalaba. Katika ishara ya msalaba tunausalimu na kuutukuza Utatu Mtakatifu. Tunaushukuru Utatu, tunauheshimu Utatu, tunaomba baraka kwa Utatu Mtakatifu. Katika sala ya utukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunautukuza Utatu Mtakatifu. Katika sala ya Nasadiki tunakiri fumbo la Utatu Mtakatifu. Katika ibada ya Misa Takatifu tunakiri fumbo la Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu unadhihirika kwetu pale tunapokuwa na upendo na huruma. Watu wanapoona huruma na upendo wa Mungu kupitia kwetu, pale tunapowajali na kuwasaidia wengine. Hivyo ndugu zangu, tunaposherehekea sherehe ya Utatu Mtakatifu, tuombe neema ya kuwa na mshikamano na umoja kama Utatu Mtakatifu katika maisha ya ndoa, familia, jumuiya, jamii na nchi kwa ujumla. Tukiwa na umoja na mshikamano, maisha yetu katika ndoa, familia, jumuiya, jamii na nchi kwa ujumla yatakuwa ni ya furaha, amani na upendo. Na hapo tutakuwa tunadhihirisha upendo, umoja, uelewano na mshikamano wa Utatu Mtakatifu.
Tushirikishane, tushirikishane, tushirikishane.